Tazama KTN Leo na Mashirima Kapombe.
Hujambo mtazamaji na karibu kwa taarifa za KTN Leo. Ni furaha yangu kuungana nawe Jumanne hii. Kuna mengi ambayo tumekuandalia, lakini kwanza tupate vidokezo. Rais Uhuru Kenyatta awasili huko The Hague, huku Fatou Bensouda akiridhia kauli yake kwa majaji kwamba hana ushahidi wa kutosha.
Inamaanisha hawa wa chama wanaelewana.
Kijiji cha William Ruto chasherehekea heri njema iliyomfika mwenzao. Woga wa kufukiwa na ardhi wawatatiza wakazi wa Seme katika kaunti ya Kisumu. Na michezoni, Bobby Williamson kukosa washambulizi Jesse Were na Allan Wanga watakapocheza dhidi ya Morocco. Karibu kwa taarifa zetu. Jina langu ni Mashirima Kapombe. Mapema leo Rais Uhuru Kenyatta ameondoka nchini bila mbwembwe zinazoandamana na hadhi ya urais. Kenyatta alikuwa akielekea The Hague kuhudhuria kikao cha kesi inayomkabili. Akiwasili katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta, rais hakuwa amezingirwa na maafisa wengi wa serikali kama ilivyo ada. Aidha, alipitia utaratibu wa kawaida sawa na abiria wengine uwanjani humo. Hussein Mohamed anaarifu.
Let it not be said that I am attending the status conference as the President of the Republic of Kenya. So to all those who are concerned that my personal attendance of the status conference compromises the sovereignty of our people or sets a precedent for the attendance of presidents before the court, be assured this is not the case.
Kauli hii ya Uhuru Kenyatta ilionekana kudhihirika wazi na bayana alfajiri na mapema katika uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta, eneo la kuabiri ndege linalotumiwa na raia wa kawaida. Magari ya serikali ya kifahari yalionekana kufika, lakini hayakuwa magari ya Uhuru Kenyatta. Baadhi ya wabunge na maseneta walionekana kuwa ange kumsubiri. Hata mkuu wa majeshi alifika hapa kumwaga, lakini hakuwa amevalia mavazi yake rasmi. Na baada ya muda gari lake la kibinafsi pamoja na lile la familia yake liliwasili. Tofauti kuu iliyodhihirika ni kule kukosekana kwa idadi kuu ya walinzi wake. Ndani ya uwanja wa ndege, Uhuru Kenyatta na familia yake walipitia taratibu na itifaki zinazofaa za kuhakikisha stakabadhi zao zipo sawa. Alitangamana na baadhi ya abiria na pia waliofika hapa kumwaga, ikiwa ni jambo la nadra kumwona katika maeneo hayo, pamoja na kupata gumzo la hapa na pale na baadhi ya viongozi waliofika kumwaga. Na ilipofika wakati wa kuabiri ndege, aliagana na wageni hao na hata kuwapiga pambaja, pamoja na kuonekana akinong'onezana nao jambo moja au jingine.
Thank you. Tuonane.
Kilichofuata, alielekezwa hadi ndani ya ndege alipoungana na abiria wenzake tayari kuelekea Uholanzi.
Hi, how are you? Kapteni, habari yako? Mambo namna gani? Asante. How are you? Asante.
Mara nyingi Rais Uhuru Kenyatta anaposafiri huweza kutumia maeneo mahsusi kuweza kusafiri katika nchi za kigeni, lakini hii leo ameweza kutumia njia hii ambayo ipo nyuma yangu, njia ambayo aghalabu hutumiwa na raia kuweza kusafiri katika nchi ya Uholanzi kwa kesi inayomkabili katika mahakama ya jinai kule ICC. Upande wa pili katika afisi ya rais, Rais mshikilizi William Ruto alifika tayari kuanza kazi. Ndani ya afisi ya rais alionekana kuzama katika bahari ya kazi yake mpya kama rais wa taifa hili, kazi ambayo ataitekeleza hadi pale Uhuru Kenyatta atakaporudi kutoka mahakama ya jinai Hague, Uholanzi. Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.
Sasa kwenye kikao cha leo, mmoja wa viongozi wa mashtaka amesema kuwa juhudi za kupata ushirikiano kutoka kwa Kenya zimegonga mwamba. Taarifa hiyo kwa kina tunakuletea katika muda usiokuwa mrefu, lakini kwanza, siku moja baada ya Rais Uhuru Kenyatta kumteua naibu wa Rais William Ruto kuwa rais mshikilizi, wakazi wa kijiji cha Juakali katika eneo la Sugoi alikozaliwa Ruto wameelezea kufurahishwa na hatua hiyo. Wakizungumza na KTN hii leo katika eneo hilo la kaunti ya Uasin Gishu, wengi wameonekana kuwa na wingi wa matumaini kuwa siku moja Ruto atakuwa rais rasmi wa Kenya.
Sasa vile amekuwa kama active president, eh? Sasa inamaanisha wakati sasa Uhuru term yake ikiisha, atampatia rafiki yake kwa roho safi, watakuwa na ile mambo ya kuvurutana, kwa vile hiyo chama walielewana, na tunataka waendelee namna hiyo.
Hapa sasa sisi wenyeji wa area hii tumefurahia sana, na hiyo ni ishara ya kuwa hawa wanaelewana na wako na urafiki, na pia hiyo inaonyesha ya kuwa katika hiyo term zake mbili ambayo Bwana Uhuru Kenyatta atamaliza, that's 2022, tunatarajia ya kuwa atapea kiti Bwana Ruto. Na hapa sasa sisi wakazi wa Juakali ama Eldoret North, ambapo ilikuwa Eldoret North kitambo, tuko na trust sana kwa Ruto na tunamwamini na tunajua ya kuwa yeye ni mtu wa kusema na kutenda.
Na hata hiyo position ambayo wako nayo ile ya deputy pia hiyo ni sawa, lakini sasa kushikilia hiyo ni lazima, kwa sababu hawezi wache nchi hivyo. Wananchi wa upande hiyo hawana wasiwasi, wanaona iko sawa. Yule akifika si ataresume kazi yake, kila mtu na kazi yake. Tunaenda namna hiyo, miaka 10 hiyo watangojea hiyo, alafu hiyo ingine 20 hiyo. Ikifika 20 basi Ruto atakuwa amemaliza kazi yake.
Tukiachana na hayo, je, mtazamaji, unafahamu kwamba kasi ya gari lako kila unapokaribia eneo la shule yote huenda ikawa kilomita 30 kwa saa pekee? Hii ni iwapo wabunge watalipitisha pendekezo la kurekebisha sheria ya trafiki iliyopo kwa sasa, na hii ni kulingana na mswada uliowasilishwa bungeni na mbunge wa Laisamis Joseph Lekuton. Lofty Matambo anaarifu kwa kina.
Sheria za trafiki za mwaka 2009 zilizoko kwa hivi sasa haziangazii masuala ya watoto wa shule licha ya kufanyiwa marekebisho mwaka 2012 na 13. Kulingana na ripoti ya trafiki mwaka 2013, kati ya vifo 3191 kutokana na ajali za barabarani, asilimia 47 ya vifo hivyo huwa ni vya watoto, huku sababu kuu ikitajwa kuwa mwendo wa kasi.
The reduction of speed around schools at 30 kilometers per hour. The current legislation, the Traffic Act, provides that speed around built-up areas, and you would assume that a good number of the schools would be in built-up areas, is set at 50 kilometers per hour.
Kifungu cha tatu cha mapendekezo ya sheria hizo ni faini ya shilingi 10,000 kwa atakayepitisha kasi ya kilomita 30 kwa saa moja kwa zaidi ya kilomita 5 hadi 10 kwa saa. Shilingi 15,000 ukipitisha kwa kilomita 11 hadi 20 kwa saa. Shilingi 20,000 ukipitisha kwa kilomita 21 hadi 30 kwa saa, na shilingi 25,000 utakapopitisha kwa kilomita 31 na zaidi kwa saa. Iwapo sheria hii itapita, hakuna mtoto atakayeruhusiwa kusimama kwenye gari wala magari makuukuu yaliyotumiwa kwenye barabara zingine kutupwa kwenye shule za humu nchini kwa lengo la kuwabeba watoto wa shule.
You find the whole body is ripped off and passengers are thrown. Why? Probably the bodybuilders never followed the set standards.
So what the bill does is to provide for one, that you go to court, you have 48 hours within which to actually go to court.
Kati ya watoto wote waendao shule, asilimia 70 hutumia miguu na hivyo kuwaweka kwenye hatari kubwa ya ajali za barabarani kulingana na shirika la ILA. Mswada huu uliwasilishwa bungeni na mbunge wa Laisamis Joseph Lekuton mnamo Agosti tarehe 27 mwaka huu. Kwa sasa mswada huu uko katika sehemu ya kuihusisha umma, kisha ujadiliwe mara ya pili na ya tatu na kuona iwapo wabunge wataupitisha na kuwa sheria na kuzipunguza ajali za barabarani miongoni mwa watoto wa shule. Lofty Matambo, KTN Leo.
Tukirejelea taarifa yetu ya awali, Rais Uhuru Kenyatta amewasili nchini Uholanzi kwa kikao cha kutathmini kesi dhidi yake, ambapo mmoja wa viongozi wa mashtaka Benjamin Gumbert amesema juhudi za kupata ushirikiano kutoka kwa Kenya zimegonga mwamba. Zubeida Koome na mengi zaidi.
International Criminal Court is now in session. L'audience à la Cour pénale internationale est ouverte.
Saa chache kabla ya Rais Uhuru Kenyatta kufika mbele ya majaji kwa kikao cha kutathmini kesi dhidi yake, afisi ya kiongozi wa mashtaka Fatou Bensouda imekiri kuwa juhudi za kufaulisha kesi hiyo zimegonga mwamba.
Have there been any further consultations, for example, or production of materials or information?
But in terms of really moving forward this process, it would appear that we are at a deadlock.
You say we are at a deadlock. Do you think? Yes.
By that I mean that the Kenyan government is not going to give us what we are asking for and what the chamber has approved are asking for.
Waliilaumu serikali ya Kenya kwa kile walichotaja kuwa kuhujumu kesi hiyo kwa kukosa kutoa stakabadhi zinazohitajika. Lakini kwa upande wake mwanasheria mkuu Githu Muigai amewaambia majaji kuwa Kenya haijakataa kushirikiana na ICC na kuwa Bensouda anafaa kujilaumu mwenyewe.
What we have concluded is that the position of the Kenyan government, despite this chamber's ruling, is such that the information which we truly require, they have not been provided. There is no sign of them being provided.
It is true. Unless the prosecution is able to tell us, we are interested in land reference number 100, please get us a search on that title. And I have promised you, if that happens, we will bring the search within 72 hours. We have also said, if you know of a motor vehicle by its registration and you give me the number, I will bring the logbook that tells us who owns that number, and I will do it in 72 hours.
Idara ya mashtaka inahitaji stakabadhi binafsi za Rais Uhuru Kenyatta, hasa zile za benki, rekodi za ubadilishanaji pesa, stakabadhi za mashamba, rekodi za ulipaji ushuru, zile za mawasiliano ya simu, miongoni mwa stakabadhi nyingine wanazosema zitathibitisha kuwa alikuwa mmoja wa wafadhili wakuu wa ghasia za baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2007-2008. Wanadai kuwa tayari wana mashahidi 9 wanaokiri kulipwa na Uhuru Kenyatta.
We don't have access to any other number which is said to have been Mr. Kenyatta's at the time. And therefore, we are not in a position to give the Attorney General what he says he wants, because we don't have that information. It is indeed the information which we are seeking from the Kenyan government.
All these witnesses that are referred to by the prosecutor, to whom phone calls were made, surely must have received phone calls from specific numbers. Give me those specific numbers, give me 72 hours, and I'll bring you the phone logs.
Jaji kiongozi wa jopo hilo Kuniko Ozaki alitaka kujua iwapo kiongozi wa mashtaka ana uhakika kwamba stakabadhi hizo zitakuwa na ushahidi wa kutosha kuthibitisha kesi dhidi ya Kenyatta, na maelezo yake.
The only conclusion to be drawn from that is that we revert to the position we first occupied, namely that if the court is satisfied that our arguments are right, it should make a finding of non-compliance on the part of the government of Kenya.
Haya yamejiri saa chache kabla ya Kenyatta ambaye ameondoka nchini mapema leo kuwasili nchini humo. Hata hivyo, ni bayana kuwa huenda akakosa kuwajibikia tuhuma zinazoikabili serikali ya Kenya kwa kuwa kabla kuondoka alitangaza kwamba anaelekea Uholanzi akiwa raia na wala si afisa wa serikali. Zubeida Koome, KTN Leo.
Mtazamaji, kuna mengi zaidi tumekuandalia, naomba niruhusu nipumzike kidogo, nitarejea na taarifa zaidi katika muda usiokuwa mrefu. Katika kamusi ya leo tunaangazia neno kolea. Kolea ni kitendo cha kuwa katika kiwango kinachotakiwa hasa.
Mfano katika sentensi, sukari imekolea katika juisi. Karibu tena. Wakazi wa eneo la Rongo katika kaunti ya Kisumu wameanza kuishi na wasiwasi mwingi baada ya ardhi ya eneo hilo kutoa ishara za udongo wa kivolkeno. Hii ni baada ya mvua kunyesha na wao kudai kuwa ardhi ya eneo hilo ilianza kuyumbayumba.
Kidogo utafikiri ipo densi hapa, lakini hali halisi ni kuwa hiki ni kipande cha ardhi katika eneo la Seme kinachopakana na ziwa, na kuyumbayumba kwake kunatoa taswira ya ziwa lolote lile. Kulingana na wakazi, hali hii ilianza kwenye kipande kidogo cha ardhi kilichoshindwa kuhimili uzito wa majengo na shughuli za watu,
En odhi adhiya ma kata.
na baada ya muda ni hali iliyoenea na kuleta madhara kwa wakazi wanaopakana na eneo hilo, hususan wavuvi.
Na inazidi tu kuendelea na inaendelea tu ikinyakua hata mashamba zetu. Unaona hata njia tulikuwa tukipitianga hapa tukienda baharini. Sasa saa hii hatuwezi tukapitia hapa, tunapitia makando ya mashamba, na wenye shamba naye wanaziba mashamba yao kwa vile hawataki tupitie mashamba zao.
Kuenea kwa hali hii kumechangia samaki kutoroka na kutafuta maji yanayoweza kuwakimu.
We are now living in fear that anything can happen anytime.
Tegemeo letu ni samaki. Tumebaki tu wafukara sauri ya hii kitu. Na tunazidi tu kubaki wafukara, wamama hata omena yenye tulikuwa tunakaa naye hapo sokoni haipatikani, ni vitu kama uchonga tu.
On your right as you drop down.
Kulingana na mwanajiolojia mkuu wa Nyanza, utafiti wa hali hiyo ulifanywa na ripoti kukabidhiwa serikali ya kaunti, ila hakuna hatua yoyote imechukuliwa kukabiliana na athari itakayoibuka.
Phenomenon, the swelling clays are migrating. They are not constant, they depending on the seasons. So when we have increased volumes of underground water caused by increased precipitation in the higher ground, then the phenomenon appears to be spreading and increasing into the other areas.
Inasemekana kuwa kuna mizizi midogo chini ya ardhi hii inayopanuka na kuganda kila kunaponyesha.
They needed to fence out the area so that access to the area is controlled. That was an immediate need.
Watoto pamoja na mifugo mara nyingi husakama hapa na kukwama, kudhihirisha dharura itakayozuka haswa kwa wakazi hawa endapo ripoti ya wanajiolojia haitashughulikiwa kwa haraka. Saida Swaleh, KTN Leo.
Na sasa tuweze kuona jinsi fedha za kigeni zilivyo, ubadilishanaji wa fedha za kigeni ulivyofanyika hii leo katika soko la hisa.
Soko la hisa linaletwa kwako na KCB Home Loans.
We got 105% mortgage from KCB.
It covered all our costs. Deposit, legal fees, duty, everything.
We've seen an apartment, but go to KCB.
Karibu kwenye safu ya KTN Leo michezo. Kocha wa Harambee Stars Bobby Williamson amedokeza kuwa atatumia mechi ya kirafiki dhidi ya Morocco kupima ubora wa timu yake wala hatazingatia matokeo. Kocha huyo aidha atakosa huduma za wachezaji Alan Wanga na Jesse Were anayeuguza jeraha la mguu. Mwanahabari Victor Ugale na taarifa zaidi.
Tangu Bobby Williamson ajiunge na Harambee Stars kama mkufunzi, amekuwa akizingatia zaidi wachezaji chipukizi kama njia ya kukuza mchezo wa Kenya baada ya Harambee Stars kubanduliwa nje ya kinyang'anyiro cha dimba la taifa bingwa barani mwaka ujao nchini Morocco.
The result maybe not so important, but it's the performances that really matter. And as I said, me and Musa will have a look at everybody, see how they conduct themselves when they travel.
Na hii team si eti ya ule coach kwa hapa ama ni federation. Sisi ni wa Kenya na nafikiria lazima tutukubali, lazima tuwe na new challenges.
Nelson Simwa ni mchezaji wa timu ya West Kenya Sugar na ni mmoja wa wachezaji ambao kocha Bobby Williamson ana nia ya kuboresha mchezo wao baada ya kumjumuisha katika timu ya taifa kwa mara ya kwanza.
Tumewa text
Naambiwa kwamba congratulations. Sasa sikuwa najielewa. Wakati nilipofuatilia sana hizi congratulations za nini, naambiwa kwamba hujasoma futa.com umeitwa national team.
Hata hivyo, timu hiyo imepata pigo katika safu ya ushambulizi baada ya kujiondoa kwa Alan Wanga wa klabu ya El Merreikh nchini Sudan pamoja na Jesse Were wa timu ya Tusker FC anayeuguza jeraha la mguu. Licha ya kutojumuishwa kikosini, Dennis Oliech alihudhuria mazoezi ya hii leo. Kikosi hicho cha wachezaji 19 kitaondoka nchini siku ya Ijumaa kabla ya mechi dhidi ya Morocco siku ya Jumatatu jijini Marrakesh. Mechi ya kirafiki dhidi ya Morocco itakuwa ni mechi ya pili ya kimataifa tangu kocha Bobby Williamson achukue hatamu za uongozi kwenye timu ya Harambee Stars, wakati ambapo Kenya inatarajia kurejesha hadhi yake katika ulingo wa soka wa kimataifa. Victor Ogale, KTN, katika uwanja wa michezo wa Kasarani, Nairobi.